J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Kwa kujipanga na kuturejesha kwenye hadhi ambayo ni ya soka kuanzia barani Afrika hadi maka Tanzania. Jambo la tatu ni shukuru benchi la ufundi. Jambo la nne ni washukuru wachezaji kwa kutimiza majukumu yao. Jambo la tano tunaenda kwenye mechi husika. Jamani, mechi ya jana ilikuwa inaonyesha utofauti wa ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Mechi ya jana ilikuwa inaonyesha utofauti wa bingwa wa ligi kuu na mtu ambaye hajachukua ubingwa lakini wana malengo tofauti. Jana tumeona mkubwa ni yupi na hadhi yake ni ipi. Jamani, kukaa nafasi ya 8 barani Afrika sio kazi ndogo. Hizi nafasi waga haziji kama watu wanavyofikiria. Kama unavyoona nywele unanyoa leo kesho zinaota, hapana. Zinakuja na mipango yake. Huna mipango hii nafasi ya 8 uipati. Leo ligi ya Tanzania tunaiona inakaa nafasi ya ngapi kwa sababu ya ubora wa timu moja, sio timu nyingine jamani. Huku ni kubahatisha. Timu moja ndio inasababisha leo tuonekane barani Afrika. Lakini ni washukuru waandishi habari. Japo kuna waandishi habari wengine nao wana unazi unazi kuweka jambo likae sawa, lakini waga hawezi kwa sababu nao wana moyo, wana mahaba yao. Lakini mkishasimamia soka tunaomba msimamie nini? Soka. Kama kuna sehemu pana shida mpaongelee kama pana shida, lakini kama sehemu pana uozo mzungumze kuna uozo. Msilazimishe kitu ambacho hakiwezekani. Utalazimisha kitu ambacho kimeoza kiwe cha ukweli, mbele ya safari kinatuangusha. Leo bingwa wa Tanzania ni Yanga. Ni bingwa mtetezi kwa sababu kikombe hajachukua. Ni bingwa mtetezi. Tumeenda ligi ya mabingwa tukiwa wawili. Bingwa kakimbia. Ameenda shirikisho. Mtu ambaye hajachukua FA wala ligi kuu, leo yuko robo finali ligi ya mabingwa. Nani mwenye hadhi? Bingwa kakimbia. Sasa tunashindwa kuelewa huu bingwa aliuchukuaje? Unakimbia ligi ya mabingwa, unakimbia kwenda kugombea bilioni 2, unakuja kugombea milioni 600. Hadhi ya bingwa iko wapi? Tunaomba hawa Yanga Afrika wajitafakari. Tena sio wajitafakari kwa mara moja, hata kama akiingia vyumbani wajiangalie vizuri. Wanatoka wapi, wanaenda wapi? Yanga leo sio kutikamilisha miaka 25 hajawahi kucheza makundi ligi ya mabingwa. Miaka 51 robo. Hii ambayo Simba yupo. Yanga na miaka 51 hajawahi kucheza robo. Leo makundi, mtoto wa miaka 35 mpaka 37 hawezi kuniongopea, hajawahi kuishuhudia Yanga inacheza makundi ligi ya mabingwa. Mtoto wa miaka 37. Mtu wa miaka 37 hajawahi kushuhudia Yanga inacheza makundi. Kwa sababu kama ulikuwa na miaka 10, yeye ana 25, wewe una miaka 10 unatuhadisia nini hapa? Maana yake hujui. Kwa hiyo hii ni shida ambayo mtu ukimwambia ukweli hataki. Ila ukimwongopea anakubali. Kwa hiyo jana utofauti wa Simba na Yanga ulikuwa jana. Mtu kapigiwa mpira mwingi, magoli ambayo yani hulalamiki, heda mtu kaenda kama Ronaldo kajitwisha ndoo kamba. Kuna goli jamani, ile goli Akibu tusameheane. Lile goli jamani, ile golikipa angeifuata. Saizi pana maturubai kila mji. Ile jana tungezika mtu kwa sababu ile ilikuwa ni agenda. Ile yani ule mpira ulikuwa kwenye agenda. Ukifuata umeumia. Na nyinyi wenyewe mmeshuhudia. Na mimi niliomba CV ya Robertinho kutoka Vipers. Kila wachezaji waliosugua kwenye benchi la Vipers ambao viwango vyao vilishuka alivipandisha. Ndio sababu ya Simba kwenda kumchukua na alifanya vizuri kwenye mashindano. Na mimi nilisema kama Robertinho yuko vizuri, mimi nataka mguu wa Kibu Denis unyoke. Kibu namuelewa. Kibu namuelewa. Sababu Kibu naona timu ndogo zimemhitaji kwa mkopo, lakini wenye jicho la mpira walimuona. Huwezi kumpeleka Kibu kwa mkopo. Kibu ni vitu vidogo vidogo anavikosa. Lakini Robertinho sasa katoa gereji, sasa hivi yuko barabarani. Leseni anayo. Unachokihitaji kwa Kibu leo, lile goli jana jamani, lile goli la jana, hata kama ukienda benki kuu, huna karatasi ya mjumbe, huna karatasi kutoka wapi, mkopo unapewa. Ile goli, ule mpira wa jana ukikaa golini, hata kama angekuwa magolikipa wote wa Yanga wakae golini, mnapisha. Kwa hiyo jana Tumeshuhudia Erasto Nyoni anasimama kwenye dimba ambapo hata mimi kidogo nilipata homa kumuona Erasto Nyoni. Lakini aliponitia moyo mechi ya Raja Morocco, Erasto Nyoni alipiga kazi. Nikasema hii ni football. Kama Robertinho kampanga, amempanga kwa sababu ya forma sana iona wapi kwenye mazoezi. Mwache acheze. Na kweli Erasto Nyoni jana katimiza majukumu yake. Kila kitu kikaenda vizuri. Lakini mechi ya jana jamani angesimama Putin, saa hizi tunaongeza habari nyingine kwa sababu Robertinho ana mfumo wake. Ukiona imepigwa sambusa kwenye box, huwaga Simba ana tabia kutelekeza mpira, alafu mpigaji humjui. Basi tunamwona Putin anatoka nyuma hivi. Unaiona nyuzi 90. Kwa hiyo kama jana ingetelekezwa mpira kama ile, saa hizi tungekuwa tunaandamana, tunaenda kwa mkuu wa mkoa kupeleka malalamiko. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu gani hayo yote Mungu kaepusha. Kwa mechi ya jana ingekuwa na Putin, saa hizi ingekuwa habari nyingine. Jamani, Yanga mpunguzeni midomo. Hii ni kutokuwa na heshima. Mimi nashangaa kila siku Kikwete kwenye mikutano ya Yanga anazungumza jambo la kuambiwa changanya na za kwako. Kwa nini wewe unakalili Simba mbovu? Simba makundi yupo. Robo ligi ya mabingwa yupo. Na mwaka huu yani ili ujue kama timu kubwa unapangiwa na timu kubwa, huwezi kupangiwa na mtoto mdogo. Amepewa bingwa Afrika. Yaani wewe ushituki. Mbona hajapewa timu ndogo ndogo? Amepewa bingwa Afrika, Wydad. Yaani wewe ushtuki. Mechi imeisha jana. Yaani angeshinda Yanga jana, hata kafu wasingejadili. Lakini kashinda Simba jana. Mbona hicho kiposti kwenye mtandao? Sasa timu kubwa inaangaliwa. Lakini nashangaa watu wanalazimisha Yanga ni timu kubwa. Jamani, Yanga ametoka ligi ya mabingwa. Amekuja shirikisho. Mpaka leo anatinga robo. Hajawahi kutoa mchezaji anayeingia kwenye kinyang'anyiro cha kikosi bora cha wiki. Awe mfungaji bora, awe beki, awe kiungo. Sasa inaonekana mechi za Yanga haziangaliwi. Na ndio maana huwezi kutoa mchezaji. Unamtoaje wakati watu hufuatiliwi? Maana yake hiyo ni faida ya kuwa na timu ndogo. Ukiwa na timu ndogo hakuna mtu anapoteza nafasi ya kuangalia. Lakini timu kubwa inapocheza barani Afrika vyombo vyote vinasimama vinaiangalia. Lakini ukija hapa nakwambia tuna Bangara, kikosi cha bora cha wiki hayupo. Tuna Dr. Aucho, tuna kwenye kikosi bora cha wiki hayupo. Tuna golikipa Mdaka Mishale kwenye kikosi bora cha wiki hayupo. Lakini Baleke kaingia. Chama yeye ndo nyumbani kwao. Goli bora kachukua yeye. Sasa jamani, mnalazimisha Yanga ni kubwa kuliko Simba. Ila kama mnalazimisha Jumatatu iwe Jumanne, hongereni. Lakini Jumatatu itabaki kuwa Jumatatu, Jumanne itabaki kuwa Jumanne. Kwa hiyo sisi tunajivunia kile kitu ambacho tuliahidiwa na mwekezaji Mohamed. Nahitaji ndani ya miaka mitatu iliyoko mbele Simba iwe kwenye na 10 bora. Akashapita. Kwenye 8 kashatoka, kwenye 10 kashatoka. Lakini utakuja kuambiwa na watu wasiojua mpira, Mobile, wewe una hela, peleka timu nafasi ya 8. Leo Mo ametusimamia, tuna viwanja vya mazoezi. Leo mwanao akiajiriwa Simba, hata kama simu ikizimika haina chaji, unaenda Bunju unamuona kwenye mazoezi. Mwanao akicheza Yanga, simu haina chaji, utamtafutia wapi? Mazoezi asubuhi Magomeni, jioni Royora, jioni kesho Kigamboni, kesho Makumbusho, kesho Mbagala. Sasa unampatia wapi? Kwa hiyo yote ni faida ya kuwa na mwekezaji mzuri ambaye ana malengo. Niombe tu upande wa uongozi wa Simba, timu yetu iko vizuri, ila kuna sehemu kulingana na hadhi iliyokuwa nayo, mimi kwa upande wa kwangu mimi naona iboreshwe. Ni mitazamo ya kwangu mimi, lakini hili nalituma kwenye upande wa uongozi. Simba leo tuna shida ya winga. Tuna shida ya winga. Leo Kibu Denis akiumia tutapata shida. Sababu Sako bado hajakaa kwenye ubora tunaohitaji sisi. Tulikuwa na Okra naye bado ana majeruhi. Bado hatujakaa kwenye ubora ambao tunahitaji sisi. Tunahitaji hata usajili ulioko mbele. Simba inahitaji mawinga sio pungua hawa wenye daraja la juu. Simba tunahitaji beki asaidizane na Inonga. Inonga na Beba anafanya kazi kubwa. Simba tunahitaji kiungo namba 6. Tunahitaji Kanuta simame namba 8. Simba tunahitaji mshambuliaji wa kati asaidizane na nani? Na Baleke. Tumeona shida ya vyombo vya habari kuamini kama Baleke kanunuliwa hawataki. Ila Mayele kanunuliwa sawa. Watu wanapiga simu maka Kongo. Baleke kaja kwa mkopo au Baleke amenunuliwa, kaambiwa kanunuliwa. Lakini bado watu wanalazimisha kaja kwa mkopo. Basi kama kaja kwa mkopo, zungukeni milango ya nyuma mchukue. Lakini hiyo yote ni kutokuwa na heshima.
Mohamed anaweka hela ndefu kwenye mpira jamani, msione timu ile. Malengo ya Mohamed ni makubwa. Tumuheshimu. Ila aheshimiwe na watu wa Simba, watu wa Yanga hatutaki watu heshimu kwa sababu wakikuheshimu watakutia ujinga. Sisi tunahitaji kuona leo Simba Wydad, mechi ya Wydad, mechi ya Wydad. Tunaomba Mungu mpaka kesho kutwa Wydad aje asipungue magoli mawili. Robertinho ukiona ameshinda goli mbili, Wydad pale anang'oka kwao. Anang'oka. Sasa Robertinho ataenda na mabeki kama kawaida. Asimika mabeki nginja nginja mpaka dakika 90. Nadhani Waarabu nyinyi mliona mechi iliyopita. Yaani mpaka dakika 45 Mwarabu hajapata goli, unaona walivyochanganyikiwa pale pale Morocco. Na hali ilikuwa tete. Lakini baadaye tunashukuru Mungu kile tulichokipata kwa sababu tushafuzu, haina shida. Tunajipanga na robo finali, lakini usajili wa Simba jamani, tuwaombe viongozi. Timu ishakuwa kubwa. Yaani timu zozote zile barani Afrika zinazopangwa na Simba wanajiandaa. Wanajiandaa. Kwa wanapojiandaa na sisi tunaomba timu yetu iboreshwe. Iboreshwe, kuna sehemu na mapungufu. Yaani tukiwa na yale, yani hii timu ingekuwa na Luis Miquissone eneo lile la Bareke, saizi Wydad tunasema kashafungwa mapema. Lakini kulingana na mapungufu yaliyokuwepo, mwalimu anaendana na mfumo. Yaani hawa walimu wote wanafungwa na mbinu. Lakini daraja la Simba, wachezaji walioko Simba viwango vyao havina utofauti sana, lakini mfumo wa mwalimu. Sasa mwalimu akipata daraja la juu, si watu wataumizana hapa. Huyu hapa mwalimu huyu hapa anaumiza kichwa. Amekuja Tanzania hakuna alichokifanya. Kaiondoe mwaka jana timu ligi ya mabingwa, kaipeleka shirikisho. Hoi. Mwaka huu imetolewa ligi ya mabingwa, ameenda kukatia na keki taifa. Kweli jamani, tunaelekea wapi? Timu kaitoa ligi ya mabingwa amepeleka shirikisho. Mnaenda kukatia na keki pale uwanja wa Taifa. Ndio hongera hiyo. Kweli viongozi wana malengo ya mpira. Kocha Kaferu na mkatia keki. Mpira wa Tanzania tunaupeleka wapi? Jamani, jana mliona utofauti jamani, kazi nyingine zina umri. Watu wa Yanga mnatukejeli kwa Real Senyoni. Lakini jana umri wa Juma Shabani umeumbuka kwa Kibu Dennis. Mmeona shughuli. Damu changa na damu ya kizee mmeiona hii. Mtu katoka nyuma yake na kamuacha na enda kupiga goli ya kideo. Kwa kazi nyingine zinakuwa na umri.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?